Na neno la Mungu linasema hivi, nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema, mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya watoto wako hawa waliosimama madhabahuni pako kwa ajili ya kufunga ndoa hii takatifu. Na wewe ni Mungu unayelituma neno, na neno lako halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Ninaomba sasa ulibariki neno lako hili na useme na kanisa lako waziwazi mchana huu wa leo. Neno lako likawe halisi katika maisha ya watoto wako. Utubariki sasa na daima, na utukufu wako utufunike katika ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu ishie na kumiliki na kutawala, na useme nasi. Amen. Ninaomba tuketi tafadhali. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi katika mchana huu wa leo na kushuhudia tendo hili kubwa la baraka ya ndoa kati ya Dr. Elimokozi Arnold Maleko na Bi Mary Nembasi Mnenei. Ninawakaribisha, najua wengine mmetoka mkoani, mmetoka mahali mahali na mmekuja hapa. Mimi ninaitwa mchungaji Dr. Eliona Kimaro, ni mchungaji kiongozi wa usharika huu wa Kijitonyama, na katika ibada hii tunashirikiana na mchungaji Kurwa. Yeye ni mchungaji kutoka Diocese ya Iringa, lakini kwa sasa anafanya masomo yake ya PhD, masomo yake katika chuo kikuu cha St. Augustine hapa Dar es Salaam. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza sana Dr. Elimokozi pamoja na Bi Mary, hongereni sana kwa ajili ya siku hii ambayo mnasogea madhabahuni pake kufunga na kubariki ndoa yenu takatifu. Ni jambo la baraka sana. Nimemfahamu Dr. Elimokozi, Dr. Maleko kama daktari bingwa huko kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete huko Muhimbili, hospitali yetu ya taifa, akiwa mshiriki wetu wa ibada hapa kanisani. Ni miongoni mwa vijana wasomi ambao mimi ni mchungaji wao. Najisikia fahari sana kuwa na vijana wasomi, vijana wadogo walioweza kusoma na kubobea wakiwa na umri mdogo. Daktari, hongera sana na Mungu akubariki sana. Na nisikie makofi mengi kabisa, asante sana. Ni daktari wa binadamu, tena mtaalamu wa masuala ya moyo, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Na sasa anapofunga ndoa inanitia moyo kwamba ataendelea kuwa daktari mweledi, na ni heshima ya kanisa, lakini pia ni heshima ya taasisi ya moyo, na hasa kama daktari ambaye yuko pale kwa matibabu ya moyo, asije akala kwa mama ntilie, na kuna mgonjwa anahitajika kufanyiwa matibabu na amekula huko dagaa kauzu huko mtaani na mihogo na akashindwa kwenda kazini. Kwa hiyo kwa sasa Mary, una wajibu mkubwa kweli ambao tunakukabidhi daktari huyu ambaye anategemewa. Lakini pia wote ni medical personnel, nimeambiwa na dada yetu pia Mary anahusika na masuala ya afya. Mungu awabariki sana kwa taaluma zenu. Mungu awabariki sana. Sasa zile vimemo vyako vya kusema mara leo sijui siwezi kwenda kazini, daktari umepata mtu ambaye atakuamsha kwa bakora ili uweze kutimiza majukumu yako ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wa mabibi na mabwana, neno ambalo nimesoma Ni neno la kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa pili. Kimsingi nilipaswa kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 11, lakini nimesoma tu mstari wa 11 kwa kusudi maalum. Hii ni habari ya harusi ya Kana ya Galilaya. Hata Yesu alialikwa harusini katika huduma yake ya kichungaji ya miaka 3 hapa duniani, alialikwa harusini katika harusi ya Kana ya Galilaya. Na alipoenda harusini alikwenda pia na mama yake. Ndio maana hapa ninaona wamama kutoka Moshi, familia ya kina Mnenei, na wengine wako kwenye mabasi wanafika mchana huu, na wengine airport. Naona wamama wa kina Maleko wako hapa, familia ya Maleko na familia ya Mnenei, wa baba kwa wamama, wamealikwa harusi na wamekuja harusini. Na Yesu na mama yake pia walialikwa harusini. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipokwenda harusini, ghafla vinywaji vikakata, wakatindikiwa na vinywaji. Na Yesu akawaambia, Mariamu akawaambia wale wahudumu wanaohudumu harusini, wale maanshas wanaohudumia kwenye pati, ya kwamba lolote atakalowaambia lifanyeni. Na Maria akaenda akamwambia Yesu hawana divai. Yesu akamwambia, mama, mbona hivi saa yangu haijafika bado? Lakini Yesu akasikia sauti ya mama yake. Na Yesu alikuwa na mama yake, kama ambavyo Elimokozi pamoja na kwamba ni daktari bingwa huko Jakaya, lakini ana mama yake. Lakini pia Mary pamoja na kwamba ni bibi harusi msomi, lakini ana mama yake. Kila mtu ana mama yake, na Yesu alikuwa ana mama yake. Na ningeomba tu nione mama yake Dr. Elimokozi kama yupo, tafadhali. Mama, asante. Mpigieni yule mama makofi mengi. Mungu akubariki sana. Lakini ningetaka kumuona mama yake Mary kama yupo, tafadhali. Wamependeza na kofia zao. Hey. Hongereni sana wa mama. Nyewe wanaume tuendelee tu. Wapigieni makofi na hawa baba pia, tutawatambua baadaye. Lakini mama, ni nani kama mama? Bwana asifiwe. Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Wababa tunafurahia sana ndoa ya watoto wetu kimsingi, lakini mama anafurahi mara mbili zaidi, kwa sababu mama ndio kitu cha pekee Mungu ameweka divine connection. Ni kitu cha pekee ambacho Mungu amekiweka kati ya mtoto na mama. Na mama ndiye Dr. Elimokozi pamoja na kwamba ni msomi daktari, lakini chakula cha kwanza alichokula hapa duniani ni maziwa ya mama. Na ndio maana nimewasimamisha mama. Na ndio maana pia kwenye harusi Mariamu na mama yake Yesu na Yesu walikwenda harusini. Kwa hiyo chakula cha kwanza alichokula Mary pamoja na Elimokozi ni maziwa ya mama. Lakini mama ndiye aliyekuwa anawatambulisha na kuwafundisha, mwalimu wa kwanza pia wa mwanadamu hapa duniani na mwalimu wa kwanza wa Dr. Elimokozi pamoja na Mary, pamoja na madaktari na madigrii yako ya udaktari ulionayo na upevu wako wa kisayansi, lakini mwalimu wako wa kwanza Dr. Maleko ni Mama Maleko. Alikufundisha, alikuelekeza, na anaonekana pia ulikuwa unachezea chezea visu, mara siku nyingine akuwashe kibao, rudisha kisu, kwa sababu alijua kitakukata. Lakini amekuhudumia, amekulea. Na hali kadhalika Mary, ndivyo mama alivyowatunza na kuwaambia. Na ninyi wanaume mlioko hapa, mama ndiye aliyemtambulisha Mary. Mama Mary, Mama Mnenei ndiye alimwambia Mary, huyu ni mama, huyu ni baba yako. This is your dad. Na Mary ameamini mpaka kesho kama yule ni baba yake. Mary, do you believe? Are you believe? Yes. Ni mama alimwaminisha akamwambia huyu ni baba yako. Lakini pia Mama Maleko ndiye alimwambia Dr. Elimokozi, huyu ni baba yako wa wakina Maleko. Na mpaka kesho, do you believe? Na unaandika jina lake mpaka kesho, naona umeliandika hapa Mr. Arnold kama ni baba yako. Kwa hiyo mama ni mama, na yeye ameanza kabisa kuwafundisha watoto, na leo kabisa kabisa kuna kapu la mama. Mama atatunzwa, wanawake watapiga vigelegele vingi.
kwa ajili hiyo. Lakini sisi wa baba tumeendelea kulea, tumetoa ada, tumesomesha, tumekaripia, tumefanya majukumu yetu yale yaliyotuhusu, na sasa ndio tunaingia kwenye majukumu makubwa zaidi, kwa sababu tunaongoza familia na familia zimeongezeka katika nyumba zetu. Tuwapigie akina baba makofi mengi, wasije wakaniambia mchungaji, wewe ulituzingua kanisani ukututambua, na hapa kwenye pati ya machalari ondoka. Sasa nimewatambua sana. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mama Maria, akawaambia hawana divai. Na Yesu akamwambia mama, mimi nawe tuna nini? Mbona saa yangu haijafika? Lakini mama akisema amesema. Mama akisema amesema. Baadaye Yesu akawaambia wale wanaoteka maji, wanaohudumia pati, akaambia tekeni maji, jazeni mabalasi muyajaze maji. Tekeni maji na muyajaze haya mabalasi maji. Wakayajaza mabalasi maji, na baadaye walipoyabeba akawaambia mpelekeni mkuu wa meza, yaani floor manager. Na huku kwenu floor manager anaitwa mwenyekiti wa kamati. Najua hata hayuko hapa saa hizi, floor manager yuko huko anahangaika kuona kama pilau imeiva, shaba, sijui kitu gani, mambo mengi tu mbalimbali. Lakini akamwambia mpelekeni floor manager, mkuu wa meza. Alipoyaonja ndipo akafahamu ya kwamba ni divai iliyo njema. Kwanza ni ishara, ni fumbo la imani. Watu wengi pengine wanatafsiri namna wanavyoweza kutafsiri, lakini katika kitabu hiki cha Injili hii ya Yohana ni fumbo la imani. Mabalasi yalikuwa ni vyombo vya kutawadhia vinavyokaa karibu na vyooni, na ni mapipa yaliyokuwa yanajazwa maji na watu wanapita pale kwa desturi ya Wayahudi ya kunawia. Na mavitu ya kunawia si mavitu ambayo yanaweza yakawekwa mbele ya mkuu wa meza au yakawekwa mbele ya heshima. Ni vyombo vya uani, ni vitu vinavyokaa nyuma ambavyo haviko front, havijulikani, havieleweki. Yani hivyo, na ni vyombo vinavyoonekana kama ni dhaifu. Kama kuna kitu cha mwisho kabisa nyumbani kwako ni chombo kinachokaa chooni, yani ni cha mwisho. Na ujue kwamba katika harusi hii kulikuwa kuna mapipa yaliyokuwa yameisha divai. Yesu hakusema yarudishwe yale maji kwenye mapipa ambayo divai imeisha. Kwani nyie kule Moshi mnajua mbege? Kama mwichi kwa shundi, kama viondi vimeisha mbege na mapipa yameisha mbege, angerudisha kule kwenye viondi. Lakini akaenda kutafuta mabalasi yaliyokuwa uani ambayo yanatumika kwa kunawia na kujitawadha. Hii ni ishara ya fumbo la imani ya kwamba Mungu ni Mungu anayewainua wanyonge kutoka jaani, awaketishe na wakuu katika viti vya enzi. Na hii ni ishara ya kujalizwa maji. Ni wale mitume ambao hawakusoma, akina Petro, waliokuwa wavuvi wa samaki, watu wa hovyo, waliokuwa feri, waliokuwa hawana maana katika jamii, walipojalizwa na majalizo ya Roho Mtakatifu wakafaa kutumika na kufaa sana. Na ndio maana mkuu wa meza alionja akasema, tazama divai hii ni njema sana kuliko ile iliyotangulia. Theolojia hapa ni pana ya kwamba Mungu ni Mungu anayejalisha vyombo vya mabalasi. Naam, katika theolojia pana ya utumishi wa kanisa, wachungaji, mapadri wanapobarikiwa, katika sehemu mojawapo ya liturujia yetu ni kukiri neema ya kwamba Mungu hakuwaita hata siku moja waliokamilika, lakini amewakamilisha wale aliowaita. Na katika fumbo hili ni kuwa ni fumbo la imani la kudhihirisha neema ya kwamba tunastahilishwa katika kutokustahili kwetu. Na tunaposema juu ya mabalasi kujazwa maji, ni zile nyumba zilizodharauliwa. Hata ukoo unajua hii nyumba sio, lakini ndani ya hiyo nyumba kuolerua alekesambura kichumi. Bwana asifiwe. Kunu ya nenyi kuorerua Aleke sambura kishichumisha komnenei, aleke sambura shichumisha wako Maleko nenuka chana kichumichi hichi cha manachu Elimokozi na Mary. Kuna Mungu ambaye hachagui nyumba, hachagui geti la kupita. Kama Mungu angechagua mageti ya kupita na nyumba za kwenda, nyumba nyingine kama ya kwangu, Mungu asingekuja kutoa mchungaji huko kwenye hiyo nyumba. Lakini ukiniona nikitumika hapa, ni mabalasi yaliyotiwa maji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukitafakari mahali ambako umepitia na namna watu walikudisvalue, walikuondolea thamani. Na watu wana tabia ya kuondoa thamani, wanakuondolea thamani, wanasema huko hakutaka kutokee kitu, huko hakutaka kupigwe tarumbeta, foko wako mnene, huko hakutaka kupigwe tarumbeta za harusi. Na leo je, hebu pigeni ashong. Bwana asifiwe. Na wengine wakamuona Mama Maleko akasema cha mkachuo noli poko je koka kuchekindo koka kucheuli koka kuchema na soma ko aenda shule arua na shule loi nalona wakawerua na shule na karuma na shule kana koka kuchemana achu daktari achu inwa yalika achuoli. Pigeni tena tarumbeta nisikie hapo mkipiga kabisa. Yeah. Kama walisema, kama wanadamu walidisvalue, wakasema kwenye nyumba hiyo ya mama Elimokozi hakutaka kutokea baraka, hapata tokea msomi, hapata tokea ndoa. Msomi amepatikana, ni daktari bingwa hospitali ya KCMC ya Muhimbili Jakaya Kikwete, lakini pia na bwana harusi amepatikana, amevaa suti na amependeza kama mnavyoona hapo, na tarumbeta zinapigwa kwenye hiyo nyumba leo. Ndivyo Bwana anavyofanya, anavyojalisha mabalasi maji. Na ili uya na kulakanyi mama Maleko wakawala wala konyu ongo walerera wakamba woi koka kucheki ndofu. Yani uende taratibu nenu ili utambulisho, usisimame kama askari wa shirika wote. Kwa hiyo tunataka tumuone Mama Maleko kalutirima kwanza, wandu waluke, wageuke huku, wageuke huku, wageuke huku, wajue kuna balasi limeheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya kabisa. Kwa maana ni mabalasi hata ilipofika zamu ya mabalasi. Na siku hii ya leo ni zamu ya nyumba ya Mama Maleko na mzee Arnoldi Maleko. Wapigieni makofi mengi ya furaha na vigelegele vya shangwe. Na ndivyo itakavyokuwa pia kwa mama yetu, mama mzazi wa Mary pamoja na baba mzee Ndemasi Mnenei. Mungu amewaonekania katika nyumba yenu. Pale kijijini walizaliwa watoto wengi wa kike, lakini Bwana amewaheshimisha leo. Wengine walisema amewapeleka watoto shule, tuone kama watoto hawa wa shule mtoto wa kike atakwenda shule na arudi na amalize hayo madigrii. Ne wakilayo kama profesa achui ha. Huyu hapa Mungu amemtunza, Mungu amempigania. Nisikie makofi mengi tena ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ndivyo Bwana anavyojalisha mabalasi maji. Uki flashback your life history, ukiangalia historia ya maisha yako, utagundua kwamba ni balasi ambalo lilikuwa huko uani lisilojulikana, lakini Bwana ameamuru nijalizwe maji na nimejalizwa maji. Na usiogope vita yoyote duniani, kwa sababu kuna vita kati ya mabalasi na mapipa. Yale mapipa yaliyobakia ambaye yalikuwa ndio yameanza, ndio yalikuwa yamebeba divai, ndio yalikuwa yakitumika, yana vita siku zote na mabalasi. Yaani kuna vita vya kudumu. Kwa maana anasema, kwa nini mimi nimeachwa na hichi chombo kisichofaa kikatumika? Ukiona watu wanakusema huko njiani, huko barabarani, kwenye familia, kazini, wanakuonea wivu, ni kwa sababu wewe ni chombo kisichofaa, alafu umetumiwa kwa kiwango kikubwa. Na wale ambao walitarajia ni nyumba zao, ni wao tu watapigiwa vigelegele na tarumbeta, walishajiona hivyo kwamba ni wao, lakini leo Bwana ameamua mabalasi yajazwe maji, na hawa ndio Familia ya Dr. Elimokozi na Mary, tumpigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. My point ninapomaliza mahubiri yangu, jambo kubwa ambalo ninafunga ndoa hii na neno ambalo nimelisoma, nitataka mwende Dr. Elimokozi pamoja na Bi Mary bibi harusi, mwende mkaliweke kwenye frame, mliweke chumbani kwenye master bedroom zenu, lakini pia muweke sebleni neno hili ambalo nimelisoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana mlango wa 2 mstari wa 11. Ndio neno ambalo ninasimika ndoa yenu, pamoja na historia nzuri ya ndoa hii ya harusi ya Kana ya Galilaya. Msije mkasahau kabisa, kila kitu kinafanyika kwa neno la Mungu, na pasipo neno hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Nafunga ndoa mara chache kwa sababu ya majukumu yangu, lakini pia sifungi ndoa bila kutamka neno ambalo siku zote za miaka 25 ya ndoa, miaka 50 ya ndoa, miaka 75 ya ndoa, utakumbuka hilo neno kwamba ndoa yetu ilifungwa katika msingi huu wa neno la Mungu. Ili hata ukiomba uombe sawasawa na neno la Mungu. Na neno kuu ambalo nimelisoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana mlango wa 2 mstari wa 11, Biblia inasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya. Na kile nitakachotaka mkiandike kwenye fremu yenu ni mwanzo wa ishara. Naandika mwanzo wa ishara, mwanzo wa ishara, Yohana 2:11. Mwanzo wa ishara. Usiandike maneno mengi, mwanzo wa ishara. Sema mwanzo huo wa ishara. Mwanzo wa ishara Yesu aliufanya katika Kana ya Galilaya. Na neno kuu linalobeba maudhui mazima ya mahubiri yangu na neno kuu ambalo litasimama katika ndoa yenu siku zote za ndoa hii ni mwanzo wa ishara. Mwanzo wa ishara. Injili ya Yohana 2:11. Mwanzo wa ishara. Mwanzo wa ishara. Wapendwa wanangu, Dr. Elimokozi pamoja na Mary, Yesu alifanya mwanzo wa ishara kwenye ndoa. Na mimi ninawaombea Mungu akafanye ishara nyingi katika maisha yenu. Na ishara ya kwanza ni ishara ya upendo, kuheshimiana na kuthaminiana. Mwanzo wa ishara. Lakini mtaona mambo makubwa hata kama leo mtapigiwa vigelegele, hata kama leo mkiingia kwenye ukumbi watu watasimama kwa mara ya kwanza. Sio mara nyingi watu wanasimama ukiingia mahali, lakini leo mkiingia kwenye ukumbi watu watasimama. Mwanzo wa ishara ni mwanzo wa ishara. Lakini ujapoona mashaka yoyote, ukumbuke ya kwamba yupo Yesu mwenye ishara. Maisha yenu bado ni marefu, ninyi ni vijana wadogo. Kuna pandemic disease zinatokea kama COVID ilivyotokea juzi, daktari. Am I right? Lakini mjue ya kwamba Yesu Kristo ni mwanzo wa ishara kwenye maisha yenu. Na ujapoona mashaka yoyote, Elimokozi mwanangu, daktari, uangalie na ukumbuke lile neno ambalo mchungaji alihubiri katika ndoa yenu ya kwamba mwanzo wa ishara. Mungu ni mwanzo wa ishara, msimwache. Usipate msongo wowote wa mawazo wowote kwenye maisha haya ukafikiri kumwacha Mungu, kwa sababu yeye ni mwanzo wa ishara. Na Mary utamwambia Elimokozi akiwa amevurugwa huko kwenye udaktari wake na matibabu na madude gani, akirudi ana msongo wa mawazo, mwambie believe in God, mwamini Mungu ambaye ni mwanzo wa ishara. Hii tutafanyaje? Hapa tutapitaje? Hapa tutakwenda? Msubiri Yesu, ni mwanzo wa ishara. Tell him several times. Mwambie kila mara ya kwamba ni tumsubiri Yesu, ni mwanzo wa ishara. Namna gani tunatoka kwenye hii disease? Never mind. Namna gani tunatoka kwenye hii life crisis? Never mind. Namna gani tunatoka kwenye hii financial crisis? Never mind. Namna gani tunatoka kwenye hii family crisis? Never mind. Tunaye Mungu ambaye ni mwanzo wa ishara. Hilo tu. Na Dr. Elimokozi, haijalishi Bibi harusi Bi Mary Mnenei akivurugwa na vikoba vya kausha damu, wakaja wanataka kuondoka na TV, wanataka kung'oa na TV, wanataka kuondoka naye. Ulikopa lini? Na anajisikia kuvunjika moyo. Dr. Eli Mwokozi utamwambia, my dear, my dear, my lovely wife Mary, just be happy. Keep quiet. Tunaye Mungu ambaye ni mwanzo wa ishara. Vikoba vya kausha damu vitalipwa tu na riba zake zote. Kwa nini? Mungu Yesu ni mwanzo wa ishara. Ni mwanzo wa ishara. Anaogopa mtoto amepata homa, sijui kuna kitu gani saizi na unajua daktari hajigangi, unajua mara nyingi. Lakini utamwambia mke wangu Mary, tumwamini Mungu, tulia tuombe. We have to pray. Why? Yeye ni mwanzo wa ishara. Alifanya kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, atafanya na kwenye maisha yenu. Mwanzo wa ishara. Ni neno hilo tu ambalo ninawaombea Mungu awasaidie. Na mimi nataka niseme na ninyi wote wanandoa mlioko hapa, eleweni katika ndoa yenu Mungu ana kusudi jema la ishara. Yeye ni mwanzo wa ishara. Msigombane mkamwacha Mungu. Msitengeneze chuki mkamwacha Mungu. Usiende katika maisha ya kukata tamaa ukamsahau Mungu, kwa sababu yeye ni mwanzo wa ishara. Muendelee kumwamini Mungu katika maisha yenu, muendelee kumtegemea na kumtumikia, kwa sababu ni mwanzo wa ishara. Na ninakuombea wewe ambaye unanisikia siku hii ya leo katika ndoa hii ya Dr. Eli Mwokozi Arnold Maleko na Bi Mary Ndemasi Mnenei, Mungu awape neema ya kufahamu ya kwamba Yesu akiwemo ndani ya chombo, haijalishi msukosuko wa namna gani, chombo kilijaa maji akina Petro akiwepo, na wakafikiri kwamba wanakufa, lakini Yesu alikiwa ndani ya chombo alikemea tufani na bahari ikatulia, ikanyamaza kimya. Yeye aliyetuliza mawimbi ya bahari anatosha sana kutuliza mawimbi ya maisha yetu. Anatosha sana kutuliza mawimbi ya kiuchumi, mawimbi ya kifedha, mawimbi ya kifamilia. Na niishipo duniani ni tufani daima. Tuna tufani nyingi duniani katika maisha ya kawaida, lakini Yesu akiwa ndani ya chombo anaweza kutuliza tufani, kwa maana yeye ni mwanzo wa ishara. Na mimi nataka niseme, mtaona ishara nyingi katika maisha yenu, ishara ya mbaraka ya wawili, mbaraka wa ndoa. Mnapobarikiwa hapa madhabahuni, Mungu atawapa mbaraka mbalimbali katika maisha yenu. Mtaendelea kuona baraka katika maisha yenu. Lakini ninawakumbusha neno kuu ambalo nimesimama nalo, na ndoa hii inaenda kusimikwa leo, mwanzo wa ishara. Yesu ni mwanzo wa ishara katika maisha yenu, na yeye aendelee kuwaonyesha ishara, awapiganie, awatunze. Ni mwanzo wa ishara. Mungu alibariki neno lake. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Naomba tusimame. Lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kuliishi, twakushika siku zote maishani na kasipo maishani na Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe ni mwanzo wa ishara. Sante kwa ajili ya maisha ya Dr. Elimokozi Arnold Maleko. Wewe ni mwanzo wa ishara. Umemfanya kuwa mwanamume, mtoto wa kiume, ukampa neema ya kukujua wewe, na leo anasimama kwenye madhabahu hii. Ni mwanzo wa ishara. Umefanya mema mengi katika maisha yake, na umelituma neno hili liendelee kuwepo katika maisha yake. Umuonyeshe ishara ya wema na siku zote auone mkono wako. Vivyo hivyo kwa bibi harusi Bi Mary Ndemasi Mnenei, ninamwombea ukaonekane katika maisha yake. Huu ni mwanzo wa ishara katika maisha yake. Umpiganie na kumtunza. Nimeziombea familia zote za Mnenei pamoja na Maleko. Mungu, wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, na ukaonekane kuwa mwanzo wa ishara katika maisha yao. Walinde mwilini, walinde rohoni. Ninawaombea maharusi hawa na wote walioshiriki katika ibada hii, na wale wanandoa wanaopitia changamoto mbalimbali wakiwa wamechoka au kukata tamaa. Kwa ndoa hii mpya, ninaomba uzikumbuke na ndoa zote, na ukazitakase kwa damu yako ya thamani, na ukawe mwanzo wa ishara katika maisha yao. Wabariki e Bwana wanafamilia hawa wapya na ndoa hii mpya inayosimikwa katika neno lako takatifu. Katika pumzi ya neno lako umesema wewe ni mwanzo wa ishara. Utubariki kuingia na kutoka kwetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninaomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tarumbeta waimbe.
Asante sana. Basi tupende sana kushukuru kwa ajili ya ujumbe huu, na bila shaka kwa sababu uko live, kama kuna jambo limekugusa basi utafanya baadaye kurudia na kuangalia vizuri. Baba, tukushukuru sana kwa ajili ya ujumbe huu na Mungu akubariki sana. Tupokee ujumbe huu kwa mazito matatu. Asante sana. Basi tutaimba wimbo namba 5, wimbo namba 196, Upendo wa Mungu Wetu. Vitabu vidogo hivi hapa ni wimbo namba 5, ukurasa wa 4, fungu la kwanza na la pili, maharusi mtakuwa mnasimama. Upendo wa Mungu wetu Letu hutung'azia moyoni, hufuta uchungu, giza ukoma na mchana hutokea sasa. Furaha tu una shangwe huwamo moyoni, upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Tangu mwanzo Baba Mungu alivyotuumba, ametuonyesha pendo kwa kutukumbuka, hutupa mema mengi mno duniani petu, ila sisi hatukumpa shukrani za kweli. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Asante. Kwenye vitabu ule ukurasa wa 8, tumwabudu Mungu wetu, ukurasa 420. Ukurasa wa 8 kwa ukurasa 420, tumwabudu Mungu wetu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya watu wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu awasaidia wanaoungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo, uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu ikiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada hadi izungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa Elimokozi Arnold Maleko na Mary Ndemasi Mnenei, mmesimama mbele ya Mungu Takatifu na mbele ya ushirika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi kwa Mungu, tunaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuongoza katika nyumba yenu siku zote. Kwa msaada wa Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana. Washirika, tusimame tuombe. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, tunakusihi kwa ajili ya ndugu zetu Elimokozi Arnold Maleko na Mary Ndemasi Mnenei. Wajalie kwanza unyumba wao katika jina lako, wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufikia kwenye uzima wa milele. Amen. Shirika, tukae. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linatufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha. Sikizeni jinsi Kristo anafundisha kwa mitume wake. Paulo na Petro akaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo ni kichwa cha kanisa.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake ili makusudi aitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake kama alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni hivyo hivyo. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote kufundishana na kuonyana. Na sasa nauliza hapa mbele ya Mungu na ushirika una mbele ya mashahidi wenu. Wewe Elimokozi Arnold Maleko, unakubali kuoana na huyu Mary Ndemasi Mnenei kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na ushirike na wengine. Utakaa na Mary peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Mary Ndemasi Mnenei, unakubali kuoana na huyu Elimokozi Arnold Maleko kuwa mme wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na ushirike na wengine. Utakaa na Elimokozi peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Elimokozi Arnold Maleko na Bibi Mary Ndemasi Mnenei. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote washirika tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Washirika tusimame. Nimepita. Sante, tuombe. Ombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo kila mtu, tunawaleta ndugu zetu Elimokozi Arnold Maleko na Mary Ndemasi Mnenei mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa hiyo, ina ahadi ya kweli mbele yako na mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Bwana Yesu, pia tunazileta pete hizi mbele zako tukiomba uzitakase, zifanyike dhabihu ya kweli na alama ya kweli ya kuwafanya Elimokozi na Mary kuwa waaminifu kwa ndoa zao mpaka kufa, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washirika tukae. Elimokozi, pete hii iwe ukumbusho hadi ya ndoa yako na pete alama kwako mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Toa pete umvike Mary.
Mary Ndemasi Mnenei, pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Mary, pete hii iwe ukumbusho hadi ya ndoa yako na pete alama kwako mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Toa pete umvike Elimokozi.
Dr. Elimokozi Arnold Maleko, pokea pete hii. Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, amesimama mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Naomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Naomba mgeukiane. Pianeni mkono wa kulia kama mnasalimiana, alafu tutaanza na Elimokozi, alafu atafuata Mary kwa kiapo cha ndoa.
Mimi Elimokozi Arnold Maleko nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Mary Ndemasi Mnenei kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Mary Ndemasi Mnenei nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Dr. Elimokozi Arnold Maleko kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Je, ninyi wadhamini nakubali kuwasaidia wawili katika ndoa ya Kristo?
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Bwana nasikia kwamba wiki wengi nami nakuomba sasa nibariki na mimi na
Ninaomba kanisa lote tusimame tunapofunga ndoa hii tafadhali. Naomba kanisa lote tusimame na tutaimba pamoja na tarumbeta wimbo nambari ya 167 wakati bwana na bibi harusi wakiendelea kutafakari katika uwepo wa Mungu wetu. 167 ni sikukuu siku ile. Fungu la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Na sote tulio katika ibada hii tusimame. Ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kesha ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa ni tamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza Za miguu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Sikukuu, siku Msaada wowote? Msaidie. Msaidie aweze kupiga magoti vizuri. Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Nadhiri ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuona. Dr. Elimokozi Arnold Maleko na Bi Mary Ndemasi Mnenei, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninakutangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tutulie tuombe. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa takatifu tokea kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umemuunganisha Dr. Elimokozi Arnold Maleko pamoja na Bi Mary Ndemasi Mnenei katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi wafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, wabariki, wape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo, wape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Amen. Na sasa kanisa la Mungu tuketi. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi nami na mimi na E Bwana nibariki Bariki na mimi na mimi na E Bwana ni bariki na mimi na mimi na. Na sasa pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Naye Mungu Mwenyezi awabariki kuingia na kutoka kwenu, muitwe heri. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nisikie makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Hongera sana daktari, Mungu akubariki sana. Hongera sana bibi harusi Bi Mary, Mungu akubariki sana binti yangu, hongera sana. Asante sana. Naomba sasa taratibu mrudi hapo na mketi. Ni wakati wa kutoa dhabihu na sadaka, na ninawakaribisha watu wote kumshukuru Mungu kwa dhabihu na sadaka. Na wapendwa hawa maharusi watatoa sadaka hapa, wataletewa chombo hapa, na baadaye watakuja madhabahuni kwa ajili ya kusaini hati za ndoa. Mungu awabariki na Mungu awatunze. Karibuni tarumbeta kuimba, na watu wote karibuni kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Na ninaomba tusimame tuombe kwa ajili ya dhabihu na sadaka. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya siku hii ya baraka uliowaunganisha bibi yetu, bibi harusi Mary Ndemasi Mnenei na bwana harusi Dr. Elimokozi Arnold Maleko kufanyika kuwa wanandoa. Na mimi ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka hizi zinazoletwa madhabahuni pako kwa ajili ya agano takatifu la ndoa. E Mungu Mwenyezi, wabariki wanandoa hawa, Elimokozi pamoja na Mary, waendelee kukua na kuongezeka, na tangu sasa yaandikwe majina yao katika kitabu cha ufalme wako na enzi yako daima, walindwe mwilini, walindwe na rohoni. Wabariki watoto wako wote waliotoa dhabihu na sadaka hizi, nami ninakuomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi na uzipokee kwako mbinguni. Utubariki sisi na sadaka zetu, na daima tuendelee kuona baraka katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanapotukosea, usitutie majaribuni, walakini utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi. Tarumbeta wapige tena kwa vigelegele na makofi mengi. Hebu tuwashangilie. Nisikie makofi mengi na vigelegele tena. Basi ninatumia fursa hii sasa kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ninawiwa kutoa vyeti hivi. Lakini pia kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninatangaza na ijulikane hivi leo, tangu leo hii, Dr. Elimokozi Arnold Maleko na Mary Ndemasi Mnenei wote ni Watanzania, tangu leo ni mume na mke.
Hayo makofi hayatoshi, tungempigia tena Bwana makofi na vigelegele kabisa. Na tangu sasa ninayo heshima kuwatambulisha kama Mr. and Mrs. Elimokozi Maleko. Uliingia hapo ukiitwa Mary, uliingia hapo ukiitwa Elimokozi, lakini tangu leo mna address, mna anwani Mr. and Mrs. Tuwapigie makofi mengi kabisa ya shangwe. Haleluya. Ni mabalasi yamejazwa maji. Mabalasi yamejazwa maji. Na kuichokore kitua na nyashi ya shiondi. Mbesapo cha shiondi shasuo njema nyapo. Habari ya viondi vilivyokasirika mimi sijui. Ninachojua ni kwamba Yesu ameamuru mabalasi yajazwe maji. Ningesikia makofi mengi kabisa. Haleluya. Na kwa sababu hiyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ninasimama kama msajili wa ndoa kuwakabidhi vyeti viwili vya serikali. Vyeti hivi vinawasaidia Dr. Elimokozi unapokuwa kwenye majukumu yako na haki zako nyingine za kutambulika kisheria na katika sheria za nchi. Wakati mwingine utakwenda nje kusoma na vitu vingine. Hii ni moja ya kitambulisho. Sikukabidhi wala siwakabidhi vyeti vya kupeleka mahakamani. Ninawapa vyeti vyenye baraka katika maisha yenu. Nisikie amina kwa vigelegele. Sasa nitamkabidhi bibi harusi, dada yangu Mrs. Mary Elimokozi Maleko. Nisikie makofi mengi. Naomba umpe huyo ilo ua akusaidie, ilo ua akusaidie kwa muda. Asante. Mungu akubariki sana binti yangu. Alafu unaweza kukionyesha hicho cheti waki WhatsApp. Hey. Kuore shiwondishi chwe nyashi. Kuore shiwondishi ario shichwe nyashi. Mbesapo jashiwondishi chwe nyashi. Lakini pia natumia fursa hii kwa moyo wa heshima kumkabidhi Dr. Elimokozi Arnold Maleko Mr. Mungu akubariki sana na hongera sana. Asante sana. Uonyeshe tu kwa muda wa kupiga picha Dr. Maleko, kwa sababu kuna mapipa yaliyobaki alafu mabalasi yakapata chance. Yaani huyu dada usimuone na uzuri wake kama Muhindi na Mwarabu Arabu fulani hivi. Walimtafuta wengi, lakini shio ni shichwe nyashi. Hasira kubwa. Mungu akubariki, Mungu akutunze daktari. Mazito matatu nayo ni asante. Inaingia Emmanuel na kutarame. Achu Emmanuel madhekwa iha po. Asante. Lakini sasa naomba nikabidhi pia vyeti, cheti kimoja. Kanisa linaamini wale waliokuwa wawili sasa watakuwa mwili mmoja. Ni kukabidhi Dr. Mr. and Mrs. Mpokee wote wawili tafadhali. Mungu awabariki sana. Alafu mtavionyesha wote wawili. Nisikie makofi mengi. Yaani kole mukapamlorole ukishindwa kupiga vigelegele hiyo nkio ndikichwe nyashi. Na bado mtafika kwenye ukumbi muone kwa shiondi shichwe nyashi. Piga vigelegele wikiseyama wote kukapie mroro. Sante sana. Mazito matatu nayo ni kesia njambe shiondi shichwe nyashi. Wote hao ni shiondi. Asante. Lakini nitumie fursa hii kwanza kukupongeza sana Mr. Dr. Maleko pamoja na Mrs. Hongereni sana kwa jambo hili kubwa la baraka. Mungu akutunze na Mungu akuonekanie. Hongera sana. Asante sana. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Asante. Nitaomba Mchungaji Kurwa pia ufike hapa ili uweze kuwahongera, kuwashika mkono maharusi, alafu baadaye tupate picha ya kumbukumbu. Kapo Emmanuel otana Maleko po ikamaleko wako Maleko wandu. Mungu akubariki sana dada Mlai, asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Asante. Mchungaji ukae upande ule kule tupate picha ya ibada, alafu baadaye tutamuita mchungaji Ana pia atakuja hapa na wengine wachache ambao tutapenda wapate picha za kumbukumbu chache.
Asante daktari kwa kukumbuka. Kabisa. Mchungaji Ana, tafadhali karibu, washike mkono lakini pia upate picha pamoja nao. Asante sana. Sister Immaculata. Asante sana. Wabariki sana. Ndumika mkukundia munyi. Mashiwo ndishiore shitua. Wongo. Nula. Nyiuro ndumi Yesu kamkunda. Asante sana Mchungaji Ana, nashukuru sana. Asante, unaweza ukarudi pale. Sasa nitaomba picha chache tu za kumbukumbu na heshima hapa, nyingine mtakwenda kupiga kwenye location na kule nje. Tamuomba Mama Maleko na Mr. Maleko tafadhali waje hapa, baba na mama mzazi. Tunamuomba yule kaka mkubwa aliyebakia kwa niaba ya baba. Baba bahati nzuri Mungu amempenda kumuita katika maisha haya, yupo kaka mkubwa. Asante, washike mkono kuwapongeza. Asante, asante sana. Mungu akubariki sana Mama Maleko. Asante. Chame cha Maleko. Ena kicha mutaramu mekoko. Aikambe. Asante sana. Mama usimame hapa. Hapo. Na mama pale hapa katikati. Asante. Na nyie mko kwenye picha msiondoke. Mama Maleko amependeza hajapendeza? Hey, mbesavo chashiwo ndishioronyashi. Vigelegele vingi tena. Asante sana. Mama Maleko umependeza, hongera sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Na kaka, Mungu akubariki sana. Hongera sana sana sana. Asante. Naomba warudi pale taratibu. Endeleeni kuimba wakati baba na mama. Huyu ni kaka mkubwa amemwakilisha mzee Maleko. Mzee Arnold ameitwa kutoka maisha haya, na Mungu aibariki familia hii. Chame cha Mama Maleko man. Asante sana. Wakati usasa tutaomba pia wazazi wa dada yetu bibi harusi Mrs. Maleko. Wazazi wa Mary waje hapa. Baba na mama kwa neema ya Mungu wapo. Chame cha mnene hii po na kichotaramo meku. Nisikie makofi mengi kabisa ya shangwe. Asante sana. Karibu sana Mr. Mnenei na kichotaramo mono ama. Aikambe na kichotaramo mae. Asante mama, asante. Oroke hambe. Baba na mama wamependeza hawajapendeza? Nisikie makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Asante mzee Mnenei na mama, naomba mrudi pale tafadhali. Asante sana. Asante sana. Basi tunaomba wale madaktari wanaofanya kazi na Mr. Maleko. Naomba wale madaktari waje hapa kwa haraka. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya madaktari hawa. Asante sana. Makofi mengi tena. Karibuni sana. Muashike mkono alafu msimame nyuma yao mpate picha. Sogea tu. Asante. Karibuni madaktari. Ehe. Nyie wote madaktari.
Oh, Mungu. Na wewe dogo? Ah, tafadhali bwana. Hongera sana. Ah, na wewe hongera. Hongera sana daktari. Asante sana. Naomba msimame nyuma yao tu ili mpate picha. Madaktari bwana, watu wa maana sana. Ma medical personnel, Mungu awabariki sana. Ya, kuonekana ni jitihada yako daktari. Hapa ni picha, sio wodini. Kwa hiyo jitahidi uonekane. Mungu awabariki sana. Wamependeza hawajapendeza? Haya, Mungu awabariki. Asanteni sana, na ninaomba mrejee pale mlipokuwa, tarumbeta wakiimba. Asanteni madaktari, Mungu awabariki sana. Na asanteni kwa upendo. Madaktari wengine hawajagi kanisani, ila nyie mnakuja kanisani. Wapigieni makofi mengi sana hawa madaktari. Asante sana. Na hebu simameni. Mmeshaoa? Mmeshaoa na kuolewa? Waliooa na kuolewa wapi? Hao wengine bado na waombea. Mungu awabariki sana. Asante. Aya, sasa Dr. Maleko ana upendo kweli. Sio mara nyingi tunaruhusu picha hizi, lakini ameomba sana sana sana. Anasema kaka zake na dada zake Maleko pamoja na Mary, kama kuna kaka na dada waje hapa kwa haraka. Na waume zao. Anakumbusha na waume zao. Haya mja, ndio nyie hapo. Po mochia mle uoko. Wapigieni makofi, wamependeza. Asante sana. Karibuni. Hongereni sana. Na kichotaramu mai. Mmependeza. Amen. Mungu akubariki sana. Hongereni sana. Na kichomotaramu mai. Asante. Na kichomotaramu. Hongereni. Na kichotaramu mai. Ochia cha mchina makanyi. Asante. Nitaomba muwasalimie alafu mzunguke hivi, wengine mkae nyuma yao, pana step pale ili muweze kuonekana vizuri kwenye picha. Asante. Asante. Hongereni sana hapo. Ehe. Sawa, sawa. Na wengine pale kila mmoja anaonekana nafikiri. Thank you. Hakikisha unaonekana. Wandu wa mochi wa manje kindo kilanyi. Wamependeza hawajapendeza? Tuwapigie makofi mengi. Asante sana. Naomba sasa nyo wako maleko wakiwai, maleko hanga. Mamba hanga. Maleko ya mamba mserwe. Ay, asante. Wandu wa mserwe chao kisare dhoi. Asante sana. Mungu awabariki sana Maleko. Asante. Naomba sasa wale wa Mnenei, dada zake na kaka zake pamoja na waume na wake zao, pengine walioko hapa wa dada Mary waje hapa kwa haraka tafadhali, kama wapo. Asante sana. Wapo wachache. Asante. Nisikie makofi mengi kwa ajili yao. Asante. Karibuni sana. Hongera sana. Asante. Asante sana. Asante. Hongera. Asante sana. Asante. Makofi mengi kwa ajili yao. Asante. Mungu awabariki sana. Mnenei family, Mungu awatunze. Wako Maleko neta Ramon.
Na nyo wako mnene inaita ramunyu. Mungu awabariki, ninawatakia baraka za Bwana. Nitakuwa na majukumu mengine usiku, sitaweza kuja kwenye ndoa yenu, kwenye sherehe ya harusi, lakini ninawatakia baraka za Bwana. Daktari, nakupongeza sana. Mungu wa neema awatunze, awabariki, na tunaendelea kuwaombea. Na ondishi chuo nyashisha kula mserwe kyao kisari. Mbesapo cha shuri shicho nyashisha mserwe, lakini leo ni siku ya furaha. Nisikie vigelegele vya mserwe. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze na Mungu awabariki sana. Na wale wadada mliokuja hapa mliopendeza, muhakikishe hizi picha mlizopigia hapa sishikie mserwe na kisambo na mrienyu kila mahali kwa haraka, over speed. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Tutakuwa sasa tukitoka pale nje, naomba tusimame tafadhali. Tarumbeta watatangulia mbele yetu na sisi tutafuata nyuma ya maharusi. Asante.